Msikilizaji na mtazamaji, mimi nataka nizungumzie kuhusiana na aina za uongo ambao akili yako, ubongo wako huwa unakwambia baada ya kuachana na mpenzi wako. Hata kama unajua ukweli, lakini unajipumbaza na huu uongo. Uongo wa kwanza ambao sana huwa unajidanganya nao ni kwamba kama ningefanya mambo tofauti, basi mpaka sasa ningekuwa na ama tungekuwa pamoja. Huo ni uongo. Ukweli ni kwamba sio matendo yako peke yake yaliharibu aidha ndoa ama uhusiano, ila ni vile penzi halikuwa imara, uhusiano wenu haukuwa wenye afya. Sawa, eh? Kwa sababu uhusiano wowote, ndoa yoyote iliyo na afya, iliyo na misingi mizuri, wallahi haiporomoki kirahisi. Sawa, eh? Kwa hivyo huo ni uongo wa kwanza. Uongo wa pili ni kwamba unajiambia, sitapata tena mtu kama yeye. Huo ni uongo ambao huwa unajiambia. Ubongo wako ndivyo unavyokuambia, lakini ukweli ni kwamba hukutakiwa kumpata mtu kama yeye at the first place. Kwanza kabisa ulitakiwa upate mtu anayelingana na wewe na aliye bora zaidi. Kwa hivyo mambo ya kujidhalilisha, kujisikitisha kwamba nikiachana naye sitopata mtu mwingine kama yeye. Mbona watu wapo wazuri tu ambao wameumbwa kwa ajili yako. Uongo wa tatu ambao ubongo wako unajiambia, yeye ana furaha zaidi bila mimi. Watu wengi, na huu ndio ukweli, kwamba watu wengi huonyesha upande wao mzuri tu kwenye macho ya jamii, duniani, kwenye sayari. Yaani huo upande mzuri ndio watu ambao wanataka kuona, na yeye ndio anaonyesha. Lakini ukweli ni kwamba pande zote mbili baada ya kuachana huwa wanaumia. Mimi nikiachana na mpenzi wangu, I'll show out there kwamba mbona kama siumii, hata haijaniumiza, lakini ndani naumia. Yule mwingine kwa sababu namfuatilia mitandaoni ananionyesha kwamba ye yuko vizuri, kama vipi ye haijamuuma, lakini ndani kwa ndani anaumia. Na ndio maana watu wengi huwa wanaonyesha ule upande wao mzuri kwenye dunia. Sijui kama unanielewa, eh? Uongo wa nne ni kwamba ubongo wako unakuambia pengine haikuwa mbaya kiasi hicho, labda ni mimi tu nilikuwa nazidisha. Ukweli ni kwamba kama ilikuumiza, basi ni kwa sababu ilikuwa na maana, sio kwa sababu wewe ni dhaifu ama wewe ni overthinker. Hapana. Kama ni usaliti, usaliti hautokezei ghafla. Usaliti mtu anaamua kufanya. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kilitokea kikakuumiza ni cha maana. So huo ubongo wako usikwambie pengine haikuwa mbaya kiasi hicho, ni mimi tu labda nili overreact ama nili overthink ndio maana tukaachana. Hapana. Uongo wa tano ambao bongo lako huwa linakwambia baada ya kuachana na yeye, ameendelea na maisha kwa sababu mimi sikumtosha ama mimi sikumtosheleza. Unaelewa? Kunao watu ambao wakishaachana na mtu, ubongo, akili inamwambia kwamba anaanza kukaa na kutafakari, asema ama vile amemove on na haraka na maisha yake, amepata mpenzi mwingine ama ameoa ama kuolewa, was I enough? Sikumtosheleza mimi. Ngoja nikwambie, ukweli ni kwamba uwezo wake wa kujitoa kwenye uhusiano hauhusiani kabisa na thamani yako. Sasa sawa sawa, lakini ameweza kuondoka kwako, sio kwamba anaona kwamba wewe hauna thamani. Hapana. Yaani kuondoka kwake yeye isiwe na maana kwamba wewe hauna thamani. Huo ndio ukweli, kwa sababu utapata mtu ambaye ataona thamani yako, atakupenda zaidi ya alivyokupenda yeye. Hivi hizi ni uongo ambazo sana watu wanajiambia baada ya kuachana. Uongo wa sita ambayo akili yako sana huwa inakwambia, nimeharibu na kupoteza fursa bora kabisa ambayo nishawahi kuipata. Yaani wewe ukiachana na huyo mwanamke ama huyo mwanamume akikuacha, unasema da, nitapata wapi mimi? Ile ndio chance ambayo ilikuwa niko nayo na ndio nishawahi kuipata na ndio nishaharibu. Yaani nimebant. Bongo lako linakwambia hivyo. Lakini ukweli ni kwamba kesho yako bado inaweza kuwa nzuri zaidi kuliko jana yako. Hilo tu. Uongo wa saba na wa mwisho ambao sana bongo lako, akili yako inajiambia ni kwamba kama ningeweza kuzungumza naye mara moja tena ningejisikia vizuri. Kama ningeweza kuzungumza naye kwa mara nyingine tena, basi wallahi ningehisi vizuri. Lakini ukweli ni kwamba mazungumzo ya ziada mara nyingi hufungua jeraha tena, badala ya kulifunga, badala ya kuliacha lipone lile kovu, badala ya na mwisho wa siku inaweza kukupotezea muda zaidi, kwa sababu the moment umeregesha tena mazungumzo na mtu ambaye mshaachana, you will be stuck in one place. Utaganda hiyo sehemu moja tu, kwa sababu unajaribu kuonyesha uzuri wako, unajaribu kumuonyesha huyo uliachana naye kwamba naweza kujirekebisha nikawa mzuri zaidi ya vile ilivyokuwa. Kidonda bado hakijapona. Badala uchukue muda kuheal, unachukua muda wa kujaribu tena na mtu ambaye ameshakuonyesha red flag zote, lakini bado unaendelea kupuuza. So usiwahi kubali kabisa bongo lako, akili yako kukwambia uongo huu ambao nimeutaja. Alright? Ni hayo tu kwa sasa.